Na Yesu atukuzwe kanisa. Mimi nataka kuishukuru hii madhabahu kwa sababu imenitendea. Nilikuwa ni mtu wa kusononeka tu na wa kulia kila siku. Lakini toka nikanyage madhabahu hii naishi na amani na furaha. Na ushuhuda mwingine, nafikiri kuhani uliwahi kunisimamisha na kuniambia mtoto wangu alikuwa ni wa kuongoza shule, lakini kuna watesi ambaye walimfanya msababisha mwanangu mpaka kuendelea form 3.
Ehe.
Lakini katika maombi hii niliyoomba katika madhabahu hii, wale watesi wake wamefukuzwa shule.
Piga makofi na vigelegele. Watesi wametimuliwa,
Ndio, wamefukuzwa wawili, bado mmoja.
bado mmoja naye atatimka kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Alafu mwanangu huyo huyo Verediana alijiunga kwenye kwaya kuhani siku ya Jumanne.
Ehe. Verediana
Verediana mwanangu.
alijiunga.
Na kwaya aliimba Jumapili iliyopita. Jumanne tumekuja kwenye maombi akaanza kulalamika tumbo. Alipewa mafuta na mama kuhani. Kanywa mafuta, kufika njiani akasema jino.
Likabadilika.
Hakulala siku nzima, alishinda ni wakulia. Jumatano hakuamka, Alhamisi hakuamka, hakutoka nje, hata kula hakula. Ijumaa asubuhi nikaenda kwa kuhani Maiga, akamuombea, akampa, ndo anayazindua. Uvimbe uliisha pale pale, uvimbe ukaisha.
Ukayeyuka. Chapa makofi na vigelegele. Sio we ukiwa na mafuta mpaka panya wanachukua, hata ukumbuki kuyatumia wala ukumbuki kumsaidia mtu mwenye shida. Mafuta yakamaliza uvimbe, mtu sasa ni mzima. Nani kama Yesu?